Hapa nina mtumishi wa Mungu mwingine. Jamani, huyu ni brand kubwa. Brand kubwa kabisa. Brand kubwa. Founder wa Free to Worship, founder wa SMG. Mambo vipi?
Salama.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia.
Majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Moses Edrad. Ya, ni mkurugenzi wa SSI Africa, lakini pia ni founder wa group la wanamuziki linaloitwa Free to Worship.
Yes.
Yes.
Leo umejiandaaje na au leo umekuja kufanya kazi? Maana tushazoea wewe mzee wa sound kufunga nini ma vitu ma huko ma event ma nini yale ma sound ma stage na nini na nini kufunga ma backline yale.
Ma stage na sound na nini? Yes. Ndio.
Leo vipi? Leo umefanya leo kazi wewe hapa?
Hapana, leo siko kikazi, leo niko kihuduma zaidi. Nimekuja kama mtumishi wa Mungu pia kuhudhuria kwenye ibada na nihudumiwe kama watu wengine.
Mungu akubariki sana.
Yes.
Ya, inakuwa ni ngumu sana mtu ambaye kama hajapewa kazi unakuta siendi sasa kwenye event. Lakini
Ni mambo ya kishamba tu.
Mungu akubariki sana kuwa na wewe. Hebu niambie unategemea nini kutoka kwa Agape Gospel Band?
Amina. Actually nawafahamu Agape kwa muda mfupi ambao tumefahamiana nao, na nategemea event yenye ubora na kiwango, lakini pia nategemea mahudumio ya tofauti katika siku ya leo kwenye event hii, kwa sababu nimeona wamejipanga vizuri na maandalizi yako proper, yako vizuri, kwa hiyo naamini event itakuwa bora na yenye kiwango.
Alright.
Yes.
Sasa kama wewe ni mtu ambaye mwenye sauti yake na ni mtu ambaye unafanya vitu hivi kwa experience kubwa na umefanya muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Kuna wale watu ambao wanafanya hizi vitu lakini hawafanyi katika ubora.
Ndio.
Unataka kuwashauri nini? Ama unataka kuambia nini? Waandae nini? Maana kuna mtu anatamani afanye live recording, amekaa pale anajiuliza hivi nawezaje? Na wewe ndio kama ndio vendor mkuu ambaye unaweza ukampa kila kitu. Hebu waambie.
Sasa hapo ushauri hasa ni kujua kitu gani unataka, na ukijua nini unataka itakupelekea wewe kuandaa kutokana na kile unachokitaka. Lakini ushauri mkubwa ni kwamba kama unataka kufanya project yote na kufanya chochote, hata kwenye Biblia imesema kwamba huwezi ukajenga kama hujapiga hesabu. Kwa hiyo lazima ukae chini kwanza utengeneze hesabu ya vile vyote ambavyo umevifanya, uangalie, uwe na mpango sahihi, lakini pia uwe na watu sahihi wa kushirikiana nao kukupelekea kwenye lengo unalolitaka, kwa sababu unaweza ukawa na kitu kizuri lakini hauna namna ya kukiimplement kutokana na aina ya watu ambao unafanya nao kazi.
Yes. All right.
Kwa wale watu ambao unafanya nao kazi na watu sahihi ambao unaweza ukawashirikisha lile jambo, wanaweza wakakupelekea kufanya kile kitu katika kiwango, kwa sababu kwa lugha nyingine kwa sasa competition ya uandaaji wa event na utengenezaji wa event umekuwa ni mkubwa, kwa sababu watu wengi wanaenda kwenye viwango na quality. Kwa hiyo kama unataka kufanya kitu kizuri chenye kiwango, lazima uhakikishe umejipanga. Lakini sio kujipanga tu katika mambo ya kujipanga tu, lazima pia uwe una mbegu. Yaani uwe kwenye mfumo, mbegu unayo.
Huo kwenye mfumo mbegu ipo.
Kama mbegu huna, ni ngumu sana kuandaa event na ibada yenye mashiko.
Okay. Jamani, huyu ni mzee wa mfumo. Sasa mzee wa mfumo, swali langu lingine ni hili kwamba watu wengi tunaona wanafanya hivi vitu, lakini kwa nini hasa hasa sisi waimbaji ama watu ambao tunahusika na hii industry tunakuwa tuna roho mbaya, hatupeani kazi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri tatizo ni nini? Kwa nini hatupeani kazi? Yaani kwa nini unajua kabisa Mose anafunga sound, alafu mimi sitaki Mose, yaani Mose mimi simpi kazi, lakini kazi unakuta ilikuwa ni ya kwako kabisa. Unahisi ni nini?
Kitu ambacho naweza nikasema mimi ni kwamba mimi huwa naamini kwamba kitu chochote ambacho Mungu amepanga kwamba mtu atakifanya ni lazima atakifanya tu, japokuwa tofauti na mipango ya Mungu pia iko ya wanadamu ambayo wao wanapanga pia ya kwao, kama wale waliopanga kwamba watengeneze jengo mpaka wamfikie Mungu. Lakini hiyo inatokana tu na vitu ambavyo ni matakwa binafsi ya watu, na huwezi ukayaongelea sana kwa sababu huwezi ukajua ni nini watu wanawaza. Lakini popote pale ambapo mtu ana mafanikio ya mbele zaidi, sio watu wote watasupport kile ambacho anacho. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida watu kutokupenda, watu kufanya fitina, watu kufanya, ni kitu cha kawaida. Lakini hasa inatokana kwamba watu wengi pia hawajaamua tu kuwa waamini sahihi, yani kuwa watu waliookoka, kwa sababu mtu aliyeokoka na anayemwamini Kristo, hivyo ni vitu vya kitoto sana kufanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia kwangu huwa mimi nasema ni akili ya kimaskini, kwa sababu huwezi kukuta matajiri wanawaza ujinga kama hao, ni maskini ndio huwa wanawaza kufanya fitina.
Unaona, matajiri huwa wanawaza jinsi gani wataendelea kukuza utajiri wao. Kwa hiyo ukikaa kujadili hicho kitu ni sawasawa unakaa kujadili akili ya maskini mmoja.
Okay.
Kwa hiyo mimi huwa sikai kujadili hilo jambo kwa sababu mimi niko katika upande wa matajiri.
Amen. Mungu akubariki sana mzee wa mfumo, umesimamia mfumo na umenijibu kimfumo na mfumo umenyoka.
Asante sana. Mfumo umezingatiwa. Mfumo umezingatiwa.
Kwa hiyo leo tukutegemee pale mbele, mbali na kufunga wewe leo ufunge sauni, nataka nikuone pale mbele.
Mimi nipo, nimefika mapema kabisa.
Ni hivi. Hebu.
Hiyo si mimi kucheza ndo si.
Basi poa poa, Mungu akubariki sana. Nice to meet you there.
Asante sana. Thank you, thank you.
Asante sana. All right, jamani.